Hadi kufikia tarehe 31 Desemba 2022 tumefanikiwa kukusanya shilingi milioni 1,575,049,350, sawa na asilimia 44, ambapo mapato huru ni shilingi milioni 1,535,577,749 na senti 82, sawa na asilimia 48. Nitoe maagizo kwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri na wataalamu aendelee kuchukua hatua za makusudi kwa kuhakikisha mapato yanaongezeka ili tuweze kutoa huduma bora kwa wananchi wetu, kwani bila mapato ya kutosha hatuwezi kutoa huduma stahiki kwa jamii. Pia naomba kusisitiza makusanyo yote ya halmashauri yaendelee kukusanywa kwa kutumia mashine za kielektroniki na kwa uaminifu bila kufanya udanganyifu wowote.
Kutaka kujua serikali ina mpango gani kupatia jiko katika tarafa ya Kiwele. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Rais alituelekeza kwenye mkutano wa hadhara, kwa sasa kipaumbele si kuongeza maeneo ya utawala isipokuwa kuimarisha uchumi. Kwa hiyo tunaendelea kutekeleza kauli ya Mheshimiwa Rais ya kwamba kwa sasa kipaumbele cha serikali ni kuimarisha uchumi. Uchumi ukiimarika, swala la kugawanya maeneo ya utawala itakuwa ni rahisi hapo baadaye. Kwa hiyo kwa ujumla siwezi kusema ni lini, kwa sababu sasa hivi kazi yetu kama serikali ni kusimamia kuimarisha shughuli zote za uchumi.
Ni wito kwamba madiwani waweze kuunda task force kwa ajili ya kukusanya mapato katika maeneo mbalimbali. Katika bajeti ya halmashauri nchini, madiwani wamegawanywa katika vikundi vikundi, kwa mfano kwenda kwenye minara, kwenda kwenye magulio, kwenye masoko kwa ajili ya kwenda kukusanya mapato. Lakini uzoefu unaonyesha kwamba maeneo ambayo madiwani wameshiriki kwenda kusimamia, mapato yameongezeka sana na kuwa maradufu.
Mimi kwangu kwa Sikonge, jambo langu namba moja ni kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika sekta ya elimu. Hilo ndilo jambo langu la kwanza, na nimeshaongea na madam pale mkuu nani DO wa sekondari, japokuwa haikuwa rasmi sana, lakini nilimweleza kwamba nataka wiki ijayo yeye kwa kushirikiana na DO wa shule za msingi na awali waandae kikao cha wadau wote.